Naomba nichukue fursa hii nishukuru sana taasisi ya Africa Relief Organization kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilala, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kufanikisha ujenzi huu ambao utahudumia wananchi, nimeambiwa zaidi ya 12,000 ndani na nje ya Ilala. Zahanati hii itatoa huduma kwa wagonjwa walio hapa hapa Ilala na wale watakaotoka nje ya Ilala, na itatoa huduma za maabara, huduma za baba na mama na mtoto, huduma za kujifungua, huduma ya chanjo na kliniki kwa watoto walio chini ya miaka 5, huduma ya uzazi wa mpango pamoja na huduma ya ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi. Hivyo naomba nitoe wito kwenu wananchi wote wa hapa Ilala kutumia zahanati hii kupata huduma hizi badala ya kwenda umbali mrefu kuzifata wakati ziko hapa. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kwa umbali ulio mfupi zaidi. Na serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa 5 katika kata ya Mchikichini yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3, ambapo kufika Julai 1, 2024 kitaanza kutoa huduma kama kinavyotoa huduma hiki cha hapa. Hivyo ninawaomba mtumie nafasi hii kutumia huduma hizi kwa ajili ya kupata huduma za afya ili tuwe na jamii yenye afya bora zaidi na tuweze kuwahudumia watu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.